Kanuni 7 za kurudisha ndoa iliyoibiwa kiroho na kimwili ndani ya ndoa. Kanuni ya pili itakayokusaidia kurudisha ndoa kwenye nafasi yake iliyoibiwa: vueni mwenendo wenu wa kwanza mliouvaa kabla ya ndoa. Yaani mme lazima ujitambue kuwa umeoa, mke naye ajitambue kwamba ameolewa. Kama kuna vivazivazi ulivishwa katika ulimwengu wa roho na adui, kabla hujaingia ndani ya ndoa usiingie navyo, na kama umeingia navyo vua. Mambo ya ujana jana na usichana sichana wako usiingie navyo ndani ya ndoa. Waefeso sura ya 4, naomba uandike mstari wa 22 hadi 25. Anasema mvueni kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho za nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na mme wake, kila mtu na mke wake, waseme kweli, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema kuna vitu vya kuvua. Kwa Yesu Kristo anataka uvue. Ziko tabia ambazo zilikamata mwenendo wako kama msichana, zilikamata mwenendo wako kama kijana. Maandiko yanataka uzivue kwa damu ya Yesu Kristo. Mwenendo ni vazi ambalo linamvaa mtu. Vazi likiwa chafu na mtu ni mchafu. Kwa mwenendo wa mtu ukiwa mchafu, naye ni mchafu. Kwa ndoa nyingi zimevishwa mavazi ya kumeremeta nje, lakini ndani zimejaa uvundo.